Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine nzuri sana, siku ambayo Bwana ameifanya na ametupa neema na kibali mimi na wewe tena mtumishi wa Mungu tuweze kuonana siku hii ya leo, siku nzuri kabisa, ili basi kwa dakika hizi chache Mungu anazotujalia tuweze kupata tafakari ya neno la Mungu. Mungu akubariki sana kwa kutenga dakika hizi muhimu. Tunamwamini Mungu kuweza kutuhudumia tena siku hii ya leo. Wafahamu je ya kwamba katika Biblia maneno ya kwanza kabisa ambayo Mungu alitamka na yameandikwa ni maneno gani? Ni maneno na iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tuna ujumbe ambao una kichwa kinachosema pokea nguvu, pokea nguvu. Nami natamani tuweze kutafakari ujumbe huu kwa kusoma kutoka kitabu kile cha Isaya sura ile ya 40 na mstari ule wa 29. Neno la Mungu linasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Na tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika mstari huu natamani tutazame mambo mawili makubwa ya muhimu sana. Sehemu ya kwanza ya huu mstari, neno la Mungu linasema huwapa nguvu wazimiao. Na sote twafahamu tunapokuwa tunamuona mtu amezimia, jambo la kwanza ambalo huwa linakuja kichwani ni kwamba amekosa nguvu. Na ndio maana utasikia kwamba aliishiwa nguvu mpaka akazimia. Aliishiwa nguvu mpaka akazimia. Kwa hiyo kumbe kuzimia ni matokeo ya kukosa nguvu. Na ndio maana Biblia inasema huwapa nguvu wazimiao. Ili ifanyeje? Ili waweze kunyenyuka tena na kuendelea na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika tafsiri ya Kiingereza neno wazimiao wametumia neno weary. Weary kwa maana kwamba ni mtu ambaye amechoka kimwili au amechoka kiakili au amechoka kimwili na kiakili, kiasi kwamba basi uchovu huo umekuwa ni mwingi kiasi cha kwamba unamzuia yeye kuweza kufanya kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sifahamu kwa upande wako una uchovu wa aina gani. Yamkini kuna jambo ambalo linakutesa usiku na mchana kiasi kwamba umechoka kabisa katika akili yako na hutamani tena kuendelea hata kulitafakari hilo jambo, kwa sababu limekuwa ni jambo ambalo linakuumiza kwa kiwango kikubwa. Unalitafakari muda mwingi na limekuwa kama kizingiti sasa cha wewe hata kufanya maamuzi juu ya mambo fulani ya muhimu katika maisha yako, au hata kuendelea mbele katika kufanya mambo mengine ya msingi ambayo yanaweza kukutoa kutoka ulipo na kupeleka sehemu nyingine. Sasa kupitia neno la Mungu siku ya leo anasema huwapa nguvu wazimiao. Lakini sehemu ya pili iko very specific. Hii sehemu ya pili inasema humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa maana kwamba sehemu ya kwanza amesema huwapa, au ambao wanapewa nguvu ni watu ambao wanazimia, watu ambao hawana nguvu, ni watu ambao wamechoka kabisa na nguvu imeisha. Lakini sehemu ya pili anazungumzia kwamba huwaongezea nguvu. Kwa kuongezewa maana yake ni kwamba kitu kipo ni kidogo. Kwa mfano kama ni charge ya simu, maana yake ni kwamba imepungua sana, na una recharge, unaicharge sasa ili iweze kujaa tena. Kwa upande tunasema tunaongezea charge katika simu. Kwa hiyo anapozungumza kwamba humuongezea nguvu yeye asiye na uwezo, maana yake ni kwamba huyu mtu nguvu anayo lakini ni kidogo, na ndio maana anaongezea, anajazilizishia. Sasa yamkini una vision fulani kubwa ambayo unatamani uweze kuifikia, lakini ukiangalia asset ulizonazo, ukiangalia mtaji ulionao, kwa mfano unataka labda ufungue biashara kubwa sana, au unataka uwe na duka labda la jumla labda Kariakoo au sehemu nyingine yoyote, unatamani uwe na duka kubwa sana ambalo ni la jumla kwa mfano labda tuseme, lakini ukiangalia mtaji ulionao ni mtaji mdogo sana. Sasa katika mazingira kama hayo, Mungu anasema humuongezea nguvu yeye asiye na uwezo, ya kwamba uwezo ulionao ni mdogo kuweza kuwa labda na duka la jumla. Kwa hiyo Mungu anasema humuongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Yamkini unatamani ujenge gorofa kule Mbezi Beach, lakini ukiangalia salio ulionalo kwenye akaunti yako na gorofa kule Mbezi, unaona kabisa ni vitu ambavyo haviwasiliani kabisa. Sasa katika mazingira kama hayo, Mungu anasema humuongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Sasa tunaweza tukaona ya kwamba kuna mazingira ya watu wa aina mbili. Kuna mazingira ya kwanza ambayo tumeona kwamba hawa nguvu imeisha kabisa, na hawa ni watu ambao Mungu anawapa nguvu. Anawapa nguvu watu wazimiao. Lakini sehemu ya pili kwamba Mungu huongezea nguvu kwa mtu asiyekuwa na uwezo. Sasa natamani tuende kulingana na hali ambayo wewe unaiona. Mimi sifahamu katika mazingira yako uko mazingira gani? Uko mazingira ambayo umeishiwa nguvu kabisa na unahitaji Mungu akupe nguvu, au uko katika mazingira ambayo una nguvu kidogo na unatamani Mungu aweze kukuongezea nguvu ili uweze kufikia malengo ambayo unayo. Yamkini kuongezewa kwako nguvu ni kuongezewa tu business partner ili muweze kushirikiana na kuweza kufanya biashara kubwa na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo natamani tuweze kwenda mbele za Mungu kumwomba Mungu atusaidie kulingana na hali ambayo nayo, Mungu aingilie kati na kuleta nguvu yake. Kama nguvu imepungua basi aiongeze. Kama nguvu imeisha basi Mungu atupatie nguvu ya kunyanyuka tena na kusonga mbele katika jina la Yesu. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru katika neema na fadhili zako. Asante kwa ujumbe neno lako ya kwamba wewe ni Mungu ambaye hutupa nguvu hata pale tunapokuwa tunazimia, pale ambapo tumeishiwa nguvu kabisa, pale ambapo mambo mbalimbali yametuchosha kimwili na kiakili, unakuja e Bwana kutupatia nguvu sawa sana neno lako. Lakini pia kuna mazingira ambayo e Bwana yamkini tunapitia na tunakuwa na nguvu kidogo, uwezo tulionao ni kidogo. Napo katika mazingira unasema unakuja kutuongezea sawa na ahadi ya neno lako katika Isaya 40:29. Tunakuomba Mungu ukaweze kutuhudumia na kutujaza na nguvu zako ili tuweze kunyenyuka na kusonga mbele. Kama nguvu ambayo tunahitaji ni mtaji, e Mungu fungua milango tuweze kutiwa nguvu ya mtaji na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama nguvu ambayo tunahitaji e Bwana ni kuwa na right people katika maisha yetu, tusaidie Bwana kuwapata hawa watu sahihi katika maisha yetu ili kwa pamoja tuweze kusonga mbele na kufikia malengo ambayo tunayo katika jina la Yesu. Kama kuna mambo ambayo tunapitia na yanatuumiza katika akili zetu, yametuchosha kabisa, hatutamani hata kuyafikiria tena, e Mungu katika jina la Yesu tujaze na nguvu yako ili tusonge mbele e Bwana, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa dakika hizi chache muhimu ambazo Mungu ametujalia kuwa pamoja na wewe pia, ili tuweze kutafakari na kupata muda huu mzuri wa neno la Mungu. Mungu akutuze, Mungu akubariki sana. Kama hujasubscribe katika YouTube channel hii, tukuombe na tukusihi uweze kusubscribe, lakini pia uweze kuturn on notifications, tukiweka somo jingine usipitwe. Lakini pia tunao group la Friends of echurch Global. Kama ungetamani kuwa miongoni mwa group hilo, tunakushauri pia uweze kutufikia nasi tutakuongeza katika group hilo na Mungu atakubariki. Katika group hilo tunashirikishana mambo mengi sana, tunajifunza ujumbe wa neno la Mungu kule pia, lakini pia tunashare vitabu, lakini pia tunajifunza mambo mbalimbali kujua na kuelewa zaidi ufalme wa Mungu. Mungu akutunze mpaka wakati mwingine kwa neema zake, katika jina la Yesu, amen.